Imeelezwa kuwa migogoro mingi ya ardhi nchini inaendelea kutokana na ngazi za maamuzi kushindwa kufanyia kazi tafiti na chunguzi ambazo zinafanywa na wataalam katika masuala ya sheria ambao zimeshafanyika na kutoa majawabu ya nini kifanyike ili kumaliza migogoro hiyo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwanahabari wetu.
Kutokana na ukweli kwamba ardhi ndiyo rasilimali muhimu kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na hata taifa, ndiyo maana kunapokuwa na mgogoro wa ardhi hali huwa tete kutokana na umuhimu huo. Kando ya mkutano wa Chama cha Wanasheria cha Tanganyika, nazungumza na baadhi ya wataalamu wa masuala ya sheria nchini, ambapo nimetaka kujua mchango wao katika kusaidia kutatua migogoro ya ardhi ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikisababisha maafa katika maeneo mbalimbali, ambapo wanasema kuwa wale walio katika ngazi za maamuzi na wanasiasa mara nyingi wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa kuendelea kwa migogoro hii kutokana na kuingiza siasa ama kupuuza mapendekezo anayoyatoa katika kuepusha migogoro hii.
Tungependa wanasiasa watuachie nafasi, lakini vile vile wakishatuachia nafasi, kwa kuwa wao ndio wanatekeleza yale yaliyopendekezwa, basi wayafuate. Kwa mfano, natambua Tume ya Haki za Binadamu ambayo hata mimi niliwahi kufanyia kazi imewahi kufanya uchunguzi wa masuala ya migogoro ya ardhi na yakaandika ripoti na mapendekezo mengi, hayafanyiwi kazi. Maeneo hayo ambayo sasa hivi yanazungumzwa ya Kilosa, Kiteto, yalishafanyiwa uchunguzi na mapendekezo ingetakiwa yafanyiwe kazi ya kisheria na hata ya kiuongozi na kiutawala, hayafanyiwi kazi.
Aidha, kutokana na mfumo wa usuluhishi wa migogoro hii kuwa chini ya mabaraza ya ardhi katika ngazi mbalimbali, kwa namna fulani imechangia kuongezeka kwa migogoro hii, hali ambayo haina budi kutazamwa upya na kurahisisha namna ya utatuaji wa migogoro katika ngazi za mahakama. Lakini wanasheria hawa wana mchango gani katika hili?
Sasa katika baadhi ya mikoa, mkoa una wilaya 4 lakini baraza liko moja tu. Kwa yeyote anataka huduma ya baraza hilo lazima asafiri kutoka wilaya aliyopo kwenda kwenye wilaya ya mbali kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Na wakati mwingine watu hawa hawana uwakilishi wa sheria. Kwa hiyo changamoto iliyoko mbele yetu ni namna ya kuwafikia wananchi na wananchi waweze kueleweshwa kwamba wanaweza wakapata huduma ya sheria kwa kupitia taasisi ambazo zinatoa msaada wa sheria kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kugharamia huduma ya sheria.
Suala la wananchi wengi kuwa na uelewa mdogo wa sheria bado linabaki kuwa changamoto kubwa kwa wataalam hawa, ambayo inapaswa kufanyiwa kazi kwa kadri iwezekanavyo, hali itakayotoa uwezo kwa wananchi kujua haki zao na kuzifuatilia. Idi Wesu, Azam TV, Arusha.